Al-aslu thani, msingi wa pili, mukhalafatu rumuzi al-ikhwan al-muslimin wa sururiyati ahli sunnati fi janibi as-sunnati wal-ittiba'. Mukhalafa wa viongozi wa kiikhwani na sururia wanaowakhalifu ahli sunna katika upande wa sunna na kufuata. Watu hawa sisi tunatofautiana nao katika upande wa sunna na kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad khalafu sunnata, hawa watu wali khalifu sunna kwa asbab. Miongoni mwa sababu, khalafu sunnata bisababi qillati alfiqhi wa ghalabati aljahli alayhim. Taja hapa sababu mbili. Sababu ya kwanza, uchache wa fiqhi. Watu hawa mara nyingi sana ni wachache wa uelewa wa dini. Na hii nitoe faida, unaweza kumkuta mtu katika maikhwani ni daktari, bimaana ana degree tatu, tena degree ambazo zinazohusiana na fani katika fununi za dini, lakini mtu yule ukimweka na mtu ambaye hana degree, tumemaliza thanawi au kasoma mpaka degree moja, akawa anamshinda uelewa katika masala ya dini. Na hii ni kwa sababu gani? Jawabu hili ni jawabu la msingi sana. Ni kwa sababu hawa watu wanapowapeleka watoto kwenda kusoma dini, wanawapeleka kwa watu wao, na wale watu usomeshaji wao wa dini hawakusudii wale wanafunzi wao waifahamu ile dini ya uhakika, kwa sababu wakifahamu dini ya uhakika wale watu watatoka katika ile misingi. Isipokuwa wanaanzisha vyuo, wanaanzisha maahid, wanaanzisha marakis katika sura ya nje, ili watu wawaone kwamba ni watu ambao wanapenda janibi ya ilmu, lakini katika sura ya ndani kule ndani hawawafanyi watu waifikie ile elimu, kwa sababu mtu akifikia ilmu la shaka kwamba ataiona haki na ataifuata. Haya maneno anayakariri sana ulama na salafiyin, kwamba wakiwa wanatofautisha baina salafiyin wa sururiyin. Anasema asururiyun wanawafikiana na asalafiyuna katika janibi ilmi, lakini ijmala, kwamba sururiyin utawakuta wana marakis, wana madaris, si mutawasita, si thanawi na kafunzi, lakini kule ndani kule hawasomeshi dini. Kule ndani hawasomeshi dini. Utakuta ndani wale vijana wanapewa baadhi ya misimamo ambayo ni tofauti na kile ambacho tena hayana, na wanaweza wakawa wanatumia hizi hizi silabasi ambazo zinasomeshwa katika maahidi zingine, lakini silabasi ambayo inasomeshwa katika maahidi zao, hata kama itafanana na ile ambayo inasomeshwa katika maahidi nyingine, hawafanyii khidma, unasema kuhudumia, hawaihudumikii ile elimu, kwa maana kumfanya talib ilmi atoke pale akiwa na nashati katika dawa mathalan, akiwa muonekano wake wa kiakhlaki, mavazi, tabia, hiyo ni tabia ya Kiislamu. La, moja kwa moja unamkuta yule mtu ni amebomoka katika upande wa tabia, amebomoka katika upande wa msimamo, amebomoka katika upande wa kuitetea haki. Msimamo ambao tutakaotoka nao kule ni msimamo wa kwamba tunakusanya watu, tusiwatenganishe watu, tusiwavunje watu, tusiwakate tamaa watu, wa maila dhalik. Sasa hawa wamekhalifiana na Ahlus Sunna wal Jamaa katika qillatul ilm wa ghalabatil jahli alayhim. Makamuta mtu ni msomi mkubwa kwa jina, lakini ufahamu wake akikwambia masala fulani mpaka unashangaa huyu mtu shule alikwenda kufanya nini. Wazi ya jamaa. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, au bisababi tibail hawa. Wakati mwingine anaweza akawa mtu anauelewa na anaufahamu, lakini akawa ni mwenye kufuata matamanio yake. Inda baadhi, inapatikana kwa baadhi yao, wa hasatan mtu amesoma amefahamu, lakini kule kuna fedha, kuna pesa. Miasasati hii ya kiikhwani huwa inakusanya Miasasa hii inakuwa inajenga misikiti, inatengeneza, inachimba visima au inalipa walimu au kadha au kadha. Ahyana mtu anaweza akawa na fikhi ya kujua haki ni ipi, lakini akawa ameathirika na wale watu kwa sababu ya kufuata vile vitu, matamanio yake yakamwangusha. Haya yameonekana hata katika baadhi ya shababu salafiyin wamedondoka, bali si hivyo, mpaka duati salafiyin wamedondoka pale waliposhirikiana na mataasisi ya kihizbi na mfano wake. Kidogo kidogo, mwisho wa siku akaingia akapotea, akawa hauwezi ukamwambia kitu kingine, hauwezi ukamnasihi lolote kuhusiana na watu wale. Mwanzoni kwamba bwana, mimi nina dhiki, acha nishirikiane nao katika huu upande, kisha baadaye nitaachana nao, kisha baadaye unamkuta amezama, amezamia, amezamia, anakuwa yeye ndio murshidul am katika lile eneo ambalo alilokuwepo. Qala watarattaba ala dhalika fahamu nususi shar'iyya ala ghairi fahmi sahabati radhiyallahu anhum. Hili likawa limepelekea kuzifahamu dalili za kisheria kinyume na vile walivyofahamu masahaba. Mtu aliyekuwa na ufahamu mchanga au mdogo au anayefuata matamanio ataacha ufahamu wa masahaba, atafuata ufahamu wake yeye mwenyewe. Atasoma magazeti, atasikiliza vyombo vya habari, atakuwa anarejea huko, au atakaa vile vikao vyao vya kupeana fikra, vikao vya siri, atatoa msimamo wake huko, au atasoma hivi vitabu vilivyoandikwa na taasisi zao kama IPC na mfano wake, atatoa fikra zake huko, kisha hizo atazifanyia kazi, na ataacha ufahamu wa masahaba katika nususi. Wala ghairi ma tadullu alayhi mujmalun nusus wa qawaid ash-shar', na atakwenda kinyume na vile ambavyo zile jumla ya dalili ya kile ambacho kinachopatikana katika ufahamu ndani ya dalili na kanuni za kisheria ataacha. Walidha yaruduna kathira minas sunan. Kwa sababu hii ndio maana Ikhwanul Muslimin wa Sururiyin wana kataa sehemu kubwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, liajli baqai ma fahimuhu minan nusus, kwa sababu ya kukibakisha kile ambacho walichokifahamu katika dalili. Faqad kharaju ani sunna wa da'u ila albid'a, kwa hakika hili limewafanya watoke kwenye sunna na kulingania bid'a. Wa aqadu liwala'i alwala walbara ala araihi, na akawa wameelekea katika kufunga ule mkataba wa kupenda na kuchukia katika rai zao, kwamba ili mtu ampende au amchukie hawatotumia mizani ya kisheria, hawatotumia kitabu wala sunna kwa ufahamu wa sahaba na salafu na saleh, bali watatumia rai zao. Yule ambaye anayetuafiki katika jambo letu, huyu ndiye ambaye tutakayempenda. Yule ambaye amejiunga katika chama chetu, huyo ndio mwenzetu. Amewahi kuona kwamba wameanzisha vyama vingi sana, ambavyo vyama hivyo wanasaidiana kupitia vyama hivyo na hawasaidiani nje ya vyama hivyo. Ndani ya vyama hivyo wanasaidiana na nje ya vyama hivyo hawasaidiani, bali vyama hivyo vikawa vimeingia mpaka misikitini, watu wakawa wanasaidiana kupitia vyama hivyo katika msikiti mmoja, na hawasaidiani nje ya vyama hivyo na katika msikiti huo huo. Kwa hiyo mkisikia kwamba hizbia umakundi ndio huu ambao tunaoelezea. Wajalu ma laysa bisayiatin sayyi'a, na akafanya kitu ambacho si kibaya kuwa kibaya, wa ma laysa bihasanatin hasana, na kile ambacho si kizuri kuwa kizuri, muda ambapo kitakuwa kinaendana sambamba na manhaji yao. Yattafiqu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Wao jambo baya kwa wao ni jambo zuri ikiwa linawafikisha katika lengo lao, na jambo zuri kwa wao ni jambo baya ikiwa haliwafikishi katika lengo lao. Wakaitumia ile kaida inayosema alghayatu tubarriru alwasila, ambayo hii ni kaida ya makafiri ambayo imeanzishwa na kusemwa na bwana mmoja kule Italy ambaye ni kafiri kabisa.
Yeye ndiye ambaye alileta ule msingi wa kutofautisha baina ya dini na siasa, na akawa ameileta kaida hii kwamba tuna uwezo sisi kufikia katika siasa hata kama watu watatembea bila nguo. Ili tufikie katika mlengo wetu, basi watu watembee bila nguo tufike. Hata kama watu watakula riba tufike. Hata kama watu watakunywa pombe tufikie. Kadhalika ndio ukaona katika baadhi ya nyakati kuna mambo ya haramu yanakuwa halali. Kwa nini? Kwa sababu watu wametaka jambo hilo liwe. Jamii hii haitaweza kutawalika ikiwa haikuruhusiwa kunywa pombe, kwa sababu pombe ni katika vitu ambavyo wengi katika jamii ya maeneo fulani hawawezi kuishi bila yenyewe. Kwa hiyo zikahalalishwa pombe baadhi na baadhi zikaharamishwa kwa sababu ya kuhofia madhara ambayo wayaona kwamba yanaweza yakawa ni madhara, lakini pombe kama pombe ikawa ni halali. Hii yote hii iko chini ya hii kaida inayosema alghayatu tubarriru alwasila, kwamba lengo fulani husababisha njia yoyote ya kulifikia kuwa nzuri, ikiwa tu njia hiyo tukipita tutafika. Sawa, hata kama njia ile itakuwa ni mbaya, ikiwa njia ile ndiyo inayotufikisha kwenye lengo letu, basi lile lengo litaifanya hii njia kuwa. Na sisi Waislamu kaida hii hatuitumii abadan kwa kitu chochote. Njia ikishakuwa mbaya, sawa, na lengo linakuwa ni baya. Wazi? Alwasailu laha ahkamu almaqasid, kama wamesema ulama alusuliyin kwamba wasila siku zote zinachukua hukumu ya nini? Ya yale makusudio. Muda ambapo makusudio yatakuwa ni mabaya na hii njia itakuwa ni mbaya. Naam. Qala walam ya'malu bin nususi dallati ala tahrimi takfiri, na hawakufanyia kazi zile dalili zinazo haramisha tendo la kukufurisha Waislamu kwa madhambi makubwa, duna tawafuri shurutihi wa intifai mawani'ihi, bila kupatikana sharti zake na kuondoka vizuizi vyake. Sasa takfiri haiwi jambo la sawasawa isipokuwa kwanza sharti zipatikane na vizuizi viondoke. Na wala tahrimi alkhuruj ala immati almuslimin, kadhalika wamekhalifu sunna kwa sababu ya kuharamisha alkhuruj ala immati almuslimin. Hawa hawaharamishi kutoka kwa viongozi wa Kiislamu. Ahlus Sunnati wal Jamaa wanaharamisha jambo hili. Halifai, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza watu hawa. Hii ndiyo hali yao. Nususi zote zilizokuja kuharamisha kutoka kwenye taa ya viongozi wa Islam wao hawazizingatii. Wala alman'i min al'uzlati, wala alman'i min al'uzlati allati lam tatawafar shurutuha wa lam yatahaqqaq maqsaduha wa faidatuha. Kadhalika pia juu ya ufahamu wao wa zile nusus zilizokuja kukataza watu kujitenga, kujiweka kando na jamii yao ambayo wanaoishi ndani yake. Na uzla maana yake ni takfiri, juu ya kujiweka kando katika ile jamii wanaoishi ndani yake, allati lam tatawafar shurutuha, uzla ambayo haijakamilika sharti zake, walam yatahaqqaqu maqsaduha wa faidatuha, na wala hayajakamilika makusudio yake na faida zake. Kwa tataratabu ala dhalika fahamu nusus shar'iyya ala ghairi fahmi sahaba wala ghairi ma tadullu alayhi mujmal an-nusus wa qawaid ash-shar'i, walidha yarudduna kathiran min as-sunan li ajli baqa'i ma fahimuhu min an-nusus. Sawa, Kisha akataja haya mambo sita, yako manane. Wa ala alman'i min aqdi alwala'i walbara'i ala alara'i almukhalifa. Watu hawa wanakataza mtu kufunga kataba wa kupenda na kuchukia ala al-ara'i al-mukhalifa, penda na kuchukia juu ya rai zinazo khalifiana katika ufahamu wao. Wa ala al-man'i min aqdi al-wala'i wal-bara'i ala al-ara'i al-mukhalifa, yani walidha yaruduna kathira min as-sunani liajli baqa'i ma fahimuhu min an-nusus, wanarejesha, wanazirudi, wanazikataa nyingi katika sunna kwa ajili ya kubakia yale ambayo walioyafahamu wao katika nusus. Miongoni mwayo almanu min aqdi alwala'i walbara ala al-ara'i almukhalifa, kukataza kufunga ule mkataba wa kupenda na kuchukia juu ya mtu ambaye aliyetoa rai zenye kukhalifiana na wao. Wala taharimi taqiyata walkadhib, kadhalika pia juu ya kuharamisha jambo la taqiya, nususi zote zilizokuja kuharamisha jambo la taqiya na jambo la uongo, wao wanazikataa nususi hizo, kwa sababu wao hilo jambo la taqiya na uongo katika dini yao ndio jambo wanalolifanyia kazi sana ili kufikia malengo yao. Wabihadha yatabayanu annahum khalafu ahla sunnati fi ahli ad-da'wa, fi asli ad-da'wa. Na kwa sababu hiyo imebainika kwamba watu hawa wamekhalifiana na ahla sunnati katika msingi wa da'wa. Fada'watuhum qa'imatun 'ala al-jahli bi ba'dhi masaili usuli ad-din, dawa yao imesimama kwenye kuto kufahamu baadhi ya misingi, baadhi ya masala za misingi ya dini. Waljahilu la yajuzu an yatawalla umura da'wati almuslimin. Sema Sheikh kwamba na mtu mjinga haifai kwake yeye kuyasimamia na kuyatawalia mambo ya dawa za Waislamu, kwa sababu dawa yao wao imesimama katika ujinga, katika kuto kufahamu masaili ya misingi ya dini. Ikiwa ni hivyo, mtu mjinga haruhusiwi kusimamia mambo ya dawa za Waislamu. Lianna sharta ad-da'wati ila Allah ad-da'watu ala basira. Qala Allah ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Allah anasema, sema Muhammad, hii ndiyo njia yangu nalingania kwa Allah kwa uoni na elimu na ujuzi, mimi na walionifuata. Walihadha lamma khalafu fi hadha al-asl afsadu akthara ma mimma aslahu, wallahu almusta'an. Kwa sababu hii walipokhalifu msingi huu wakawa wameharibu zaidi ya vile walivyotengeneza. Maikhwani hawana sururi, wakawa wameharibu zaidi ya vile walivyotengeneza, wallahu almusta'an. Wa mimma jaa fi intiqadihim bisababi mukhalafatihim fi hadha al-asl, katika yale ambayo yaliyokuja katika kuwakosoa kwa sababu ya kukhalifu kwao, sababu ya mukhalafa wao katika msingi huu, qaulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, laisa sawaban an yuqala inna al-ikhwana al-muslimina min ahli sunnah. Sikizeni maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, anasema si sawa sawa kusema kwamba ikhwanul muslimina ni katika ahli sunna, liannahum yuharibuna sunna, kwa sababu ikhwanul muslimina wao wanaipiga vita sunna. Na ndio utawakuta ikhwanul muslimin adui zao ni nani? Ni ahli sunna salafiyin. Hao ndio utawakuta wakisema, wakitoa mifano mibaya, wanawatolea mifano wao. Sawa? Bal harabuha wa harabu duataha, bali walipiga vita hiyo sunna na akawapiga vita walinganizi wa sunna.
Waaduhum bilqawli walfi'li, na wakawafanyia uadui kwa maneno na vitendo. Tumemaliza msingi wa pili ambao ni mukhalafatu rumuzi al-ikhwan al-muslimin as-sururiyya ahla sunnati fi janibi sunnati wal ittiba. Na Sheikh Al-Albani maliza vizuri sema kwamba al-ikhwan al-muslimin sio ahli sunnati wal jamaa. Ukitaka kusema unanukuu maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah.